We ni nani? Namtaka Mariamu. Ndo mimi, ndo useme shida yako. Ina maana we huogopi? Nikuogope? Kwa hiyo rangi nyeusi, mimi siwezi kuogopa binadamu mwenzangu. Kwanza watu wanipiga makelele, nataka nende nikanyonye kwanza, subiri kamtafute mama ninyonye. Mi najua kila kitu cha kwako. Najua hapo ulipo, hilo ni umbo tu, ila akili bado ya kitoto. Sasa nataka nikupeleke unapostahili kwenda. Mpeleke baba yako na mama yako. Mimi siendi popote, siendi popote kabisa. Mimi siendi bila baba. Ah, Mariamu hutaki eh? Sawa, utaenda kwa lazima. Asa wewe ndo nini kutoa mimwanga kati humu ndani mwanga unatosha? Ngoja nikuonyeshe tunaofanyaga. He, Cheusi kaondoka. Kwani baba naye yuko wapi? Mjukuu wangu, tumeshafika ndani ya hichi kijiji. Vipi? Hizo leo unafuata wapi?
Ah, bibi, mimi naenda karibu na milima wanaokaa miungu ya moto.
Ah, sawa, mimi hapa naenda kumtafuta mganga wa hichi kijiji. Na shida naye. Safari njema mjukuu wangu. Kuwa makini eh.
Afadhali paka nafika salama, bibi hajajua kama mimi na safari ya kulipa kisasi.
Nafahamu kila kitu, ila kuwa makini wasije wakakugeuka.
Kajuaje?
Mi walikuja nikawaambia mwanangu haendi popote.
Mimi mwenyewe nimekataa kabisa. Sasa nimechoka na wafata miungu, nikaonane nao uso kwa uso, naenda kuambia huko huko wamkome mwanangu.
We, mi nitafanya fujo zote ila kwenda kule mlimani siendi. Wewe unaambiwa kule kuna lijoka, tena lijoka lenyewe hilo kubwa linaongea. Mke wangu alishagaenda kuwaomba kule, ndio maana wajua. Mimi mdomo wangu wote naupigia huku huku, ila kule we siendi.
Sasa nasemaje? Mimi ninaenda, nikitoka hapa kuongea na wewe, afe kipa afe beki, mpira lazima uchezwe. Ninaenda kule, lazima likafe lijitu kwanza. Hawezi wakanila mimi kama lilijoka aliwezi likanila nyama yangu chachu ataitema tu.
Yombo yombo, usiende na kuhurumia.
We naye vipi na hizo ndevu kama kambale shoga? Mimi naenda kama wewe ni muoga ni wewe.
Aya basi tufanye hivi. Mimi sitoki hapa na kusubiri hapa hapa mpaka nikuone umerudi. Sasa mwanao umwasha na nani?
Nimefunga mlango, yuko ndani.
Akili aje?
Mtu mzima yule.
Mtoto wa siku moja mtu mzima.
Wataalamu walimba tuliza boli kiwanja kidogo, nisubiri hapa hapa nikawamshia dude miungu.
Nasikia Mwanamboka tayari ameshakuja na mlisi wa miungu ya moto. Unahisi hatakuwa kikwazo kwetu?
Tangu lini Saiboko akazidiwa akili na mwanamke? Kumbuka, tushamfufua Mwanamlema na ataifanya kazi yake. Mwisho wa Mwanamboka ni huyo binti kufika mbele ya mikono yangu.
Na je, akishinda kumleta?
Siku zote naishi kwa imani, siamini kwenye kufeli. Akishindwa nitaingilia mimi mwenyewe.
Wewe ni nani unayeleta kelele kwa miungu na kuanzisha fujo?
Salamu kwanza, hata ningekuja kwa vigelegele utanifanya nini? Au ni testi mitambo? Ngoja nikuoneshe. Ayo! Miungu imependeza haijapendeza?
Yaani unadiriki kupazia sauti miungu?
Wewe Nagi, nisikiliza nikwambie. Yaani umekaa huku milimani kama Mungu wa Wahindi, kutumatuma tu watu waje kuiba watoto. Kwa nini usishuke mwenyewe?
Huo ujasiri unaotolea wapi wa kupazia sauti miungu? Ina maana haujawahi jua kipi tunaweza kufanya juu ya binadamu?
We Nagi, ni wewe, tuliza mishono. Umeshasikia wapi anakonda anaongea? Yaani tena usinipayukie mimi. Kwanza sikuamini. Unaweza kukuta ni mamtu yamebebana bebana humo ndani, mmekuwa mnajifanya mnaigega misauti eti miungu. Miungu, Mungu gani ya sauti ya Huseni? Sasa mimi kilicholeta hapa sio hicho. Kilicholeta hapa ni kwamba sitaki mazoea na familia yangu. Bado nina msiba mbichi kabisa, hata marehemu hajaoza. Kwa hiyo kwanza wewe Mungu mwenyewe hujaleta lambilambi. Nachokwambia hapa, sitaki kuona Mtu anakuja pale kusogeza kishundu chake, kuja nimekuja kumjia mtoto shuni meta mbele ya miungu. Sitaki ugomvi na mtu, mnikome.
Yani mimi unaniita Nagin?
Basi naona umepaniki kama Nagi nimekuma, sikuiti Nagi, basi nikuita Shivania au Mahadevu. Miungu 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 my foot.
Wewe unastahili laana.
Lana, lana gani? Lana which? Lana who? Lana where? Mimi unipe lana inishike kabisa. Labda damu yangu sio group O. Mimi hata ningezaliwa na wazazi 30 wakanipa laana hizo zote hazishiki, hata kwa super glue. Kwa hiyo kama una laana mpya from Google au from Play Store, nipe. Are you there? Didn't you?
Sasa nisikilize kwa makini. Hii itakuwa ni fundisho kwako na kwa wenzako hapa kijijini. Ukitoa mguu hapa mlimani kwenye nyumba ya miungu na kukanyaga ardhi ya kijiji chenu, hakuna atakaye kuona, utasikika sauti tu mpaka kufa kwako.
Babu we, kwenda. Hilo ni dua la nyoka alimpate kunguru. Kwenda bwana, eti miungu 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 bongo. Alafu nyoka gani ya sura ngumu kama mwanamboka? Sasa nisikilize wewe nyoka, nyoka sawa? Nyoka kwanza, nyoka gani anuka mdomo? Na naondoka. Kama wewe ni mwanaume, tuma tena mtu aijie mtoto. Nitakupandia huku na mafuta hata nichome eneo lote hili, nikuchome mpaka wewe Nagini mshenzi.
Nenda, nenda, kelele zako zitaishia hapo chini ya mlima. Safari njema Bwana Yombo.
Kanye uyale.
Sasa mbona wanipa damu ninywe? Usipokunywa kazi uliokubaliana sisi itafanyika. Hapa inabidi nimjaze sumu. Unakijua kisa cha mimi kukufuata huko? Bibi yako akijui. Acha nikupe mimi historia yako. Wewe mpaka hapo ulipo, mama yako aliuawa na baba wa huyo mtoto ambaye umeambiwa umtafute. Na huyo mtoto ni mtoto ambaye atakuja kumuua mpaka bibi yako. Hivyo lazima umuue na umpeleke mbele ya miungu kabla hajakuua yeye. Nitajie jina la huyo aliyemuua mama yangu, nami nitalipiza kwa familia yake yote. Sasa hapo mimi sijajua ni mtoto wa nani, sijui kama ni Yombo, sijui ni Mzee Komba, maana wote watoto wake wamezaliwa jana. Jamani, mbona sielewi? Bamwele, fanya nilichokwambia, mengine utayajua baadaye, jina nitakupa baadaye. Sawa, na kunywa, ila nikimaliza kisasi changu naenda kwa bibi yangu. Sawa. Kumbuka naishi na wewe hapa kisiri, hakuna mtu hata mmoja anajua kama wewe uko hapa. Ninalijua hilo. Sasa nachokitaka mimi ni wewe upate tu moyo wa miungu ya maji, kisha nitajitokeza. Wanaonikumbuka wataniabudu mimi na wewe msaidizi wangu, na wote watalipa, hasa hiyo miungu ya moto. Usijali, ila miungu imenipa kazi ya kumpeleka mtoto aliyezaliwa jana ili wanipe huo moyo. Kwa nini hujampeleka? Baba yake kichomi huyo.
Yaani saa moja ilienda kukata, la pili sasa hivi linaingia. Yombo hajarudi. Kilichobaki tu hapa ni kwenda kutangaza Yombo kafa, tule tushibe tukazike tuende na mambo mengine.
Nani kafa?
Nimesikia sauti ya Yombo. Ah, kumbe hayupo. Shina waza nini?
We ndevu mbili, nipo hapa, sema sionekani.
Upo hapa. Mbona huonekani? Sasa uko wapi? Na kwa nini usionekane? Wewe umetoka hapa mzima unaonekana mpaka nywele. Kwa hiyo ndo umekuwa impossible au?
Wewe hawasemagi impossible, wanasemaga invisible. Mimi hapa ni kama wale kwenye movie, sionekani kweli eti.
Ah, sasa imekuwaje?
Si huyo Nagini wenu?
Nagi ndo nani?
Huyo nyoka huko juu kanizidi nguvu. Kwanza picha linaanza, nimefika pale, nimemkaba, nimekabana naye kabla sijamuua ndo kanipoteza, kaniwahi.
Nilikwambia Yombo usiende ukajifanya Komando Suzi.
Nani Komando Suzi?
Kwanza kuongea na mtu hataonekani hata inogi.
Wataka inoge? Ngoja nikuoneshe kwamba inanoga na Komando Suzi. Hapo vipi, imenoga au bado?
Yalawe, hapo imenoga Komando Suzi.